وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى، إنه ولقد فاز المتقون. يقول ربنا تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kustaka sala na salam zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na ali zake na sahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza na la mwanzo, naihusia nafsi yangu kadhalika na kuhusieni juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaamrisha, kadhalika na kujiepusha na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayakataza. Ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utawadiriki wale ambao watakaokuwa wameshikamana mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khutbatuna al-yawm, khutba yetu ya leo itaangalia nafasi ya mwanamke, thamani ya mwanamke kabla ya Uislamu na baada ya kuja Uislamu, na hali tuliyokuwa nayo leo hii na yale ambayo Uislamu unataka. Qala almuarrikhuna rahimahumullahu tabaraka wa taala, wanasema wanahistoria wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala waraham, kanat almar'a, alikuwa mwanamke kabla alislam, kabla ya Uislamu, taishu ishatan usuba, mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa anaishi maisha magumu sana, ishatan asabia, maisha ya asabia, maisha ya kutengwa, ishata dhulli wal mahana, maisha ya udhalili na maisha ya kunyanyasika kabisa. Kadhalika vile vile hasatan katika ule mujitamaa wa Warabu, katika ile jamii ya Warabu, fil aghlabi al-a'ammi kanat al-mar'a tukrahu wiladatuha, mwanamke alikuwa anachukiwa kuzaliwa kwake. Allah subhanahu wa ta'ala kanukuu maneno hayo katika kitabu chake kitukufu, anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim yatawara anil qaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab saa ma yahkumun. Kadhalika yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akinukuu yale matukio ambayo yalikuwa yanamkuta mwanamke kabla ya Uislamu, ya kwamba wa idha bushira ahaduhum bil untha, atakapopewa bishara mmoja wao kwamba atazaliwa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake unabadilika na kuwa mweusi, wa huwa kadhim, na hali ya kuwa akipandwa na hasira kwa yale ambayo aliyobashiriwa. Yatawara min alqaum, baada ya hapo anajifisha dhidi ya watu, hali ya kujiuliza ayumsikuhu ala hunin, je, aishi na mwanamke huyo, aishi na mtoto huyo wa kike hali ya kuwa akiwa na udhalili? Au yadussuhu fi turab, au amzike chini ya ardhi. Saa ma yahkumun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hayo ni mabaya kwa yale ambayo walikuwa wakihukumiana baina yao kwa baina yao. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Qala ahlul ilmi rahimahumullah, wanasema wanazuoni, almauuda, Maana ya mauuda katika kauli ya Allah subhana, albintu tudfanu hayatan hatta tamuta fi turabi, ni msichana au ni kijibinti kidogo ambacho kinachozikwa chini ya ardhi mpaka kinakufa hali ya kuwa kipo hai. Kwa haya ndiyo maisha ambayo mwanamke aliyeishi kabla ya kupata Uislamu, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajatuletea huu Uislamu. Kadhalika na sio kuwa hayo katika ijraat, katika mambo ambayo hayafai kwa mwanamke kutendewa, kama vile mwanamke alikuwa anaishi ishatan mahana, maisha ya udhalili, falaisa laha hadhun min almirath, mwanamke alikuwa hana nafasi ya kurithi, bali Warabu walikuwa wanajalia ya kwamba mwanamke ni katika jumla ya vile ambavyo vyenye kurithiwa. Mume akifa akiacha mwanamke, bal Warabu walikuwa wanafanya kwamba mwanamke yule ni katika vitu ambavyo vyenye kurithiwa. Lakini kadhalika vile vile sio hivyo, mwanamume mmoja alikuwa anaweza kuishi na idadi ya wanawake zaidi ya mmoja, bali zaidi ya wanne. Walikuwa hawana idadi maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawawekea wanaume. Haya ni maisha ambayo mwanamke aliyeishi kabla ya Uislamu. Mwanamke aliishi maisha ya udhalili, maisha ya kuteseka, maisha ambayo mtu yoyote akifanyiwa lazima aishi katika nafsi yake kwamba yeye ana udhalili. Mwanamke alikuwa hazingatiwi kama ni katika mabda'il insan, kwamba ni katika viumbe. Hakadha ashat almar'a, hivyo hivyo mwanamke ndio alivyoishi kabla ya Uislamu. Baada ya kuja Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala farafaa hadhihi almadhalima kulla, Allah subhanahu wa ta'ala akaondosha hizi dhulma zote, wa aada laha i'tibara, na Allah subhanahu wa ta'ala akamrudishia mwanamke kuzingatiwa kama ni katika wanadamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwa hakika tumekuumbeni mwanamume na mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ya kwamba katika viumbe vyake hata mwanamke ni katika viumbe. Fadhakara subhana, Allah subhanahu wa ta'ala akataja annaha sharikatu rajul, kwa mwanamke ni mwenye kushirikiana mwanamume fi mabda'il insaniya, katika ule mwanzo wa wanadamu. Kama hiya sharikatu rajul, kama vile mwanamke ni mwenye kushirikiana mwanamume fi thawabi wal iqabi, katika thawabu na iqabu. Yani mwanaume akifanya madhambi ataadhibiwa, kadhalika vile vile mwanamke akifanya madhambi atakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Hakadha vile vile katika masala ya thawabu, mwanaume akifanya jema Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa jema, hivyo hivyo mwanamke akifanya jambo jema, hivyo hivyo mwanamke atalipwa mambo mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man amila saliha, yule ambaye atakayefanya matendo mema, min dhakarin au untha, mwanamume au mwanamke, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuishiliza tutamuhuisha maisha yaliyokuwa mazuri, walanajziyannahum ahsana ma kanu ya'malun, na tutawalipa kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya yaliyokuwa mazuri. Fadhakara Allah subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala akataja ya kwamba mwanamke ni sharikatu rajul, ni mwenye kushirikiana mwanamume fi thawabi wal iqabi, katika thawabu na katika madhambi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyuadhiba almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat. Hivyo hivyo kama vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja ya kwamba kuna wanafiki wa kiume, watambue ya kwamba kuna wanafiki wa kike. Hivyo hivyo kama ilivyokuwa kuna washirikina wa kiume, hivyo hivyo kuna washirikina wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu. Aya zote hizi Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha au anaendelea kumzingatia mwanamke kwamba ni katika mabda'il insaniya, ni katika ule mwanzo wa wanadamu, kwamba mwanamke ni katika wanadamu, sio kama alivyokuwa wanazingatia Waarabu kabla ya kuja Uislamu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba mwanamke ni sharikatu rajul fil mirathi wa laysa bimaurutha, mwanamke vile vile anashirikiana mwanamume katika masaili ya mirathi, katika masala ya mirathi anashirikiana mwanamume. Hivyo hivyo Kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur, kwamba wanamume wana nafasi, wana sehemu kwa vile ambavyo walivyoacha ndugu na wazazi wa pili na wazazi wawili. Hivyo hivyo wanawake wana nafasi, wana sehemu kwa vile ambavyo walivyoacha wazazi wawili, kadhalika na ndugu zao. Hizi zote haya zinaendelea kuthibitisha ya kwamba mwanamke lazima azingatiwe ni katika wanadamu, sio katika watu ambao wanastahili kufanyiwa udhalili. Bal ahlul ilmi rahimahumullah wanasema kama kuna viumbe ambao wanapaswa kutuliwa iana, ulinzi wa hali ya juu, basi ni wanawake. Liannahunna khuliqna min dhila, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokana na ubavu wa kushoto uliopinda. Wakiachwa watapinda moja kwa moja. Na lakini kadhalika vile vile mtu akisema afanye tashdidi zaidi itakuwa ni sababu ya kuvunja ubavu huo. Wa fil majali zawjiyya, na katika upande wa kuoa Allah subhanahu wa ta'ala fahasala ala arba'i nisain. Allah subhanahu wa ta'ala akafunga ya kwamba mwanamume mwisho wa kuoa ni wanawake wanne kwa yule ambaye atakayekuwa ana baa ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyoelezea.